Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Lakini pia pamoja na kwamba hatujatangaziwa fedha ambazo zinatakiwa kutekelezwa kwenye awamu inayokuja, nilikuwa nadhani kwamba watu tuanze kutengeneza mikakati au mawazo kichwani ya kuwa na miradi mikubwa ambayo inaweza kututengenezea mapato baadaye mgodi ukiwa haupo. Kwa tujielekeze kutafuta namna ambayo tunaweza kuanzisha mradi. Tunataka tujenge masoko makubwa, tunatakiwa tujenge stendi, tunatakiwa tufanye vitu ambavyo hata mgodi ukiwa haupo tupate mapato ya kutosha. Isionekane mgodi unaondoka alafu tunarudi chini, tunarudi kuwa maskini. Kwa hivyo tuvifikirie badala ya miradi midogo midogo milioni 5, milioni 5, mradi wa milioni 5, milioni 3, milioni 2, sidhani kama unakuwa na tija. Tuangalie kitu bora, kama ni miradi mitatu minne mikubwa, hata kama ni bilioni. Mfano mzuri tu Geita, tulianzisha soko la Katoro, wanaojua Katoro, na mpaka sasa hivi inajengwa, nadhani budget ilikuwa bilioni 2 wakati huo, sijajua kama waliongeza hela zingine, lakini linajengwa soko la kisasa ambalo litaweza kusaidia swala la mapato. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukaamua baadaye tutakuja kuwasilisha kwenye vikao vile vya kawaida, lakini tutaka kwamba angalau watu wawe na mawazo kwamba tunaposema fedha zimekuja, usitafute miradi ambayo mtu akikuuliza umefanya nini hauwezi kuona. Tunataka Tarime ionekane kwamba tuna CSR. CSR ionekane kwamba kuwepo Tarime kuna kitu ambacho tunakuwa tumekifanya. Tuwe na miradi yenye tija, miradi mikubwa ambayo inaweza ikatuongezea tija na tukapata mapato ya kutosha. Lakini vile vile, kwa mfano, kuna changamoto ya nyumba za walimu, tuna nyumba za watumishi, watumishi wanahangaika, bado ziko ofisi. Kuna mahala wamekodi ofisi mpaka wamefungiwa, wanashindwa kulipia kodi. Kwa nini msitengeneze mpango wa kujenga ofisi ya kodi? Kwa hiyo tuweke vile vitu ambavyo mbeleni huko vinakuja kutupa faida kubwa kuliko kuweka vitu vidogo vidogo vya milioni 5 alafu vikipelekwa pale hata uwezi mtu akikuuliza umefanya nini huwezi kuona. Kwa hiyo nilikuwa natoa tu ushauri huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie pia fursa hii kuwaasa wataalamu wetu kufanya kazi kwa weledi. Imekwisha ongelewa pia masuala ya manunuzi yanayozidi. Tunao mainjinia wapo, tunao wataalamu wa manunuzi na BOQ zinakuwepo. Unanunuaje kwa mfano nondo za kujenga darasa zinabaki nondo 900? Haingii akilini. Kwa hiyo tuzingatie kufanya kazi kwa weledi. Sisi kama wataalamu tutumie taaluma zetu kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika na kuleta tija kwa wananchi kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho niviagize vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa TAKUKURU na vingine, kuhakikisha kwamba vinafuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi hii, na mimi mwenyewe nitakuwa karibu kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika kwa weledi na kwa makini na kuhakikisha kwamba miradi ile inakuwa yenye tija kwa wananchi na si vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoelekea kwenye kupata CSR nyingine, hiyo ambayo watu wa mgodi wanataka kuisema hii ya mwaka 22/23, ninafikiri tuanze kufikiria miradi ya kimkakati. Hii miradi midogo midogo, mtu mwingine anasema inaleta kusolve matatizo madogo madogo kwa wananchi, sawa, lakini tuanze kufikiria miradi ya kimkakati ambayo kesho kesho kutwa CSR hata isipokuwepo, tuna uhakika halmashauri yetu itakuwa na mapato ya kuweza kujitosheleza, na hivyo tutakuwa hata na kusema kujivuna kwamba sisi tulijenga hiki kinaonekana. Hii kila siku unaenda unajenga darasa moja, Kwa mfano nimeona vijiji karibu vitatu vinachangia darasa moja moja kwenye shule ya sekondari Mlito pale. Ni aibu. Madarasa matatu hayo mnajenga hapo hayataleta impact gani? Lakini mkitengeneza mradi ambao unaleta impact, kwa mfano mkatengeneza soko la kimkakati ambalo baadaye mnapata hela nyingi za kuweza kutengeneza miradi mingine hiyo midogo midogo mnayosema, kwa sababu halmashauri itakuwa inajitegemea kwa kiwango kikubwa. Hamtakaa mnasubiria msubirie CSR, mapato yenu yatakuwa yanajitosheleza. Kwa hiyo nafikiri tuanze kufikiria nje ya box. Tuanze kufikiria nje ya box ili tutengeneze miradi ya kimkakati ambayo mwisho wa siku itatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba halmashauri yetu itaendelea kusimama hata kama mgodi utakuwa umefungwa au kwa sababu nyingine yoyote ile. Mgodi unaweza ukafungwa kwa sababu za kiuendeshaji, ukafungwa kwa sababu ya kuisha madini na vitu vya namna. Huwezi kujua ni lini.